Dunia ni kivuli, inapita kwa haraka. Leo tukicheka, kesho tupo ardhini. Mauti ikija, hakuna kuizuia. Je, tumejiandaa kukutana na Mola? Alinabi Snowa كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل.
Be in this world as if you are a stranger or a traveler along a path.
Dunia mapito, si makao ya milele. Hapa tunapita, kesho twarudi kwa Mola. Usimdanganye nafsi, dunia ni kivuli, milele ni akhera, pumziko la hakika. Dunia mapito, si makao ya milele. Hapa tunapita, kesho twarudi kwa Mola. Usimdanganye nafsi, dunia ni kivuli, milele ni akhera, pumziko la hakika. Saa moja baada ya mazishi, familia warudi nyumbani, wakihudumia wageni, mwili wako ukilala ardhini. Siku zikisonga, watu wasahau machozi, habari, michezo na siasa. Dunia yasonga mbele. Wiki mbili mwili unavimba, kucha na meno kuanguka. Miezi mitatu mke aweza kutabasamu tena, watoto wakicheka. Miaka ikipita, waliokujua wachache hukumbuka. Hii dunia si ya kwetu, ni kivuli cha muda.
Ya Allah, tufanye waja wema, tusidanganye na dunia. Tunakuja kwako kama tulivyoumbwa. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran.
Ukiaga dunia, mali yako hugawanywa, nyumba yako hukaliwa, lakini matendo yako ndiyo yanayobaki. Hivi basi unaishi kwa ajili ya nani? Wale wanaokusahau kwa siku chache, au Mola anayekukumbuka milele?
قال النبي سنوار إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له.
When a man dies, his deeds come to an end except for three: ongoing charity, beneficial knowledge, or a righteous child who prays for him. Dunia mapito, si makao ya milele. Hapa tunapita, kesho twarudi kwa Mola. Usimdanganye nafsi, dunia ni kivuli, milele ni akhera, pumziko la hakika. Dunia ni moshi, ikipita hina alama. Makaburi mashahidi, yawapi nguvu zako? Moyo usiweke tamaa, dunia si makao.
Kwa Mola turudi, yeye ndiye wa